Asante sana, ujumbe wako nimeupata kupitia WhatsApp. Nitafanya kazi vizuri. Asante sana.
Bwana, nilikwambia mwanangu. Maniu ndio hii hapa sasa ninajua mimi. Maniu tumepiga mtu 3-0 mwanangu. Huu msimu ushindi tunao. Yaani sasa lazima tuchukue ubingwa msimu huu hapa. Wewe Maniu so
Hivyo bro, utaacha lini ushamba? Wewe mbona wewe ni mshamba sana wewe? Yaani unatoka huko, unakuta watu wametulia, unapiga makelele. Mimi nikasema una jambo hata la maana la kulizungumza. Eh?
Kwani mwanangu si niko nakuonyesha ni nditu.
Mimi mshikaji wako. Wewe unaweza kuwa na ushikaji na mimi? Hebu nitazame mimi vizuri. Naweza kuwa na ushikaji na mtu kama wewe? Mimi siwezi kuwa na ushikaji na mtu maskini bro. Eh? Kwanza unanuka jasho. Ulikotoka umeoga? Umepandisha miguu kitandani. Cheki miguu ilivyo michafu. Shusha miguu, shusha. Wewe vipi? To. Hapo unapachafua. Shazi nini? Hivi huyu kakaangu aliwezaje kuishi na mtu kama wewe? Mtu unanuka. Muonekano tu, yani ujijali kwa kitu chochote. Alafu unataka kuwa na ushikaji na mimi. Unaweza kuwa na ushikaji na mimi? Kwanza umeniharibia kabisa. Nilikuwa nafanya kazi zangu. Sijui nimeishia wapi. Oh my God. Oh, sijui nimfuate huyu. Yaani amenifanya mpaka naanza upya tena.
Semlake.
Abe.
Mambo.
Poa.
Habari za hapa?
Safi, karibu.
Asante, shwari.
Mm.
Vipi mmeo Madevu nimemkuta?
Hapana, katoka.
Ametoka.
Mm.
Muda mrefu.
Ndio.
Kwa tuna kazi tunataka tukaifanya. Ndio maana nimempitia hapa. Sasa mimi ngoja niondoke. Nikaipige kazi. Akija kama atawahi utamwambia aje kule.
Shemeji, samahani.
Ila samahani.
Samahani kwa hiki ninachotaka kukuambia. Ila najua msaada wangu upo kwako.
Kweli.
Shemeji, naomba ongea na ndugu yako. Maana mimi ananisia vibaya. Nikitoka nikaenda sokoni, nikichelewa kurudi, anahisi nimeenda kufanya ujinga. Anahisi nimeenda kumsaliti, kitu ambacho siwezi kufanya kwa sababu nampenda sana.
Ndio.
Naomba ongee naye.
Shemeji, kuhusu hilo ondoa shaka. Nitazungumza naye. Yule mimi ni rafiki yangu. Kila kitu kitakaa sawa. Kuna siku fulani hivi aliniambia amerudi nyumbani akakuta sijui upo na mpaka rangi, anakushikashika miguu. Basi karoka kamuma kweli kweli. Lakini hayo yote tutayamaliza. Maadamu umeniambia mimi shemeji yako, basi ondoa shaka shemeji yangu. Kuwa na amani.
Lazima nilipe, ila ungejua. Ulizia bei eh? Lazima nikupate tu, haiwezekani. Hata kama mimi mlinzi kwenu, lakini dadeki. Kazi unayo. Bei wamekwambia? Ulizia bei mama, nakusubiri hapa kwa nje. Dada chapu, dada chapu, we taja hela tu inayotakiwa ilipwe hapo. Ake nazaraulika mimi, nazaraulika. Nazaraulika kweli, sio kwamba na hela, hela sina.
Hii shilingi ngapi?
40,000 dada yangu kama hiyo. Hiyo 45,000.
Dada. Mambo? Vipi, umemtajia bei gani huko kwanza? Yote ya yote.
Hii hapa ni 40,000.
40,000.
Hii hapa 45,000.
Dadeki. Hiyo hela eh?
Wewe vipi tena?
Nilikuwa naenda sokoni.
Ah, sokoni. Sawa, nenda. Ila nakupa dakika 10 tu wewe usharudi.
Sawa.
Wahi kurudi? Wewe vipi tena? Mbona tunafuatana mpaka nyumbani? Kwa ndugu yangu wewe umeshindwa kunisubiria nije kijiweni ndo tuongee mambo mengine.
Hivyo Madevu mwanangu, unajisikia kweli unachokiongea? Kwa hiyo mimi nikiwa na michongo ya kazi nisikutafute wala nisije mtaani kwako, na ninapajua unapoishi niache mchongo wa kazi uondoke kwa sababu nisije hapa nyumbani.
Yaani mimi sina maana mbaya, lakini yani kama hivi wewe watu wanapita huku wanaona wewe umesimama na mke wangu hivi kama hivi mnaongea ni Yani wewe umesimama hapa, yeye amesimama hapa. Yani wewe unaona inaleta picha gani?
Madevu, acha utoto bwana. Huo utoto unaleta. Yaani mimi nakuja na mchongo na nawaza mwanangu ngoja nikampa michongo ya maana tukapige kazi. Wewe unaniambia oh, nimekuja sijui umenikutana na waifu sijui nini. Sasa mimi waifu wako mimi eh? Inahusiana nini Madevu? Mimi nimekuletea mchongo wa kazi. Twende tukaipige kazi. Au wewe ndugu yangu hutaki kupiga kazi? Umeridhika maisha haya?
Kumbe ni mchongo.
Si kumbe ulijua mimi
Basi fresh kama mchongo basi. Twende tukaupige basi.
Hilo tu ndo ulikuwa umeliacha.
Basi poa, tuondoke.
Mambo ya wanawake chana tukapige kazi.
Mimi nalipa mwenyewe.
Sikiliza. Sikiliza dada, ngoja niongee na dada.
Wewe tatizo umwamini mtu, nimekwambia hivi, hela nalipa mwenyewe. Kwani shilingi ngapi?
Sasa wewe hela ya kunilipia mimi hapa 45,000 unatoa wapi? Angali wewe mshahara wako mwenyewe haukutoshi.
Umeanza tena jamani. Umeanza tena mshahara wangu. Unajua akiba huwa unapeleka wapi wewe? Siri hela yote mama akiba. Furahi basi, umeshatabasamu, nalipa hii nguo.
Karibuni.
Nalipa. Sasa mbona unacheka? Hela nalipa mwenyewe dada.
Wewe
Unijui vizuri kumbe? Dada ulimwambia shilingi ngapi huyo?
40,000 kakaangu.
40 eh? Sawa. Nimetafuta pesa, pesa, pesa. Nikazipata pesa, pesa, pesa. Dada kazi. Nikazipata pesa. Dada samani. Hivyo unapokea hela kwa cheki, cheki eh?
Ndio kakaangu.
Cheki na lazima nitoe cheki. Cheki natoa. Si ndio eh? Cheki hiyo. Cheki mama. Onyesha pause mama. Nimeamua nilipe 40,000. Sikuwa na keshi.
hebu acha dadi atalipa. Sawa. Atalipa dadi.
Sasa masuala ya nini tena unampigia dadi, unampigia dadi? Unataka dadi akalipe?
Dadi atalipa.
Mimi nataka nilipe kwa cheki.
Acha dadi atalipa.
Dadi. Haya, twende kwa dadi.
Haya.
Ungejua umeninusuru.
Dada tunarudi.
Haya, karibuni.
Dada baadaye.
Bye.
Kaninusuru.
Nilivyokuona. Kwanza pikipiki yangu iko wapi?
Kaka, pikipiki nimeacha gereji kule.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Habari zako zote nimezipata. Kwamba wewe unachukua wanawake unapakiza kwenye pikipiki unawapeleka bure, unachukua hela unaenda mabaa, unaenda kunywa baa. Sawa? Sasa naomba nisikilize. Kama kazi imekushinda, ninaomba nirudishie pikipiki yangu.
Lakini kaka, ni nani ambaye anakuja kukupa taarifa kama hizo? Mbona mimi hesabu zako nakuletea tu kwa wakati?
Wewe usitake kumjua. Aisam, naomba unisikilize kwa makini. Unajua mimi nimefanya nini mpaka nimepata zile pikipiki? Unajua nimefanya kazi gani mpaka nimepata pikipiki? Wewe nimekuja nakupa pikipiki unaleta miza. Naomba nisikilize. Ukishindwa kazi, rudisha pikipiki yangu nyumbani.
Amna kaka, amna kaka, naomba unisamehe. Sasa hivi nitakuwa nakuletea hesabu zako kwa wakati kabisa. Naomba unisamehe. Najua pikipiki mimi ndo kila kitu. Nakuomba uweze kunisamehe kakaangu. Nakuomba.
Aisam, naomba unisikilize. Nakupa nafasi ya mwisho. Ukishindwa hapo, mimi sina mjadala na wewe. Nadhani tumemalizana.
Sawa sawa.
Mimi naondoka.
Meshazi. Meshazi. Mbona umelala huku saa hizi? Meshazi, kila siku nakuuliza nyumbani kwenu ni wapi, hutaki kuniambia. Kwa nini?
Mimi nyumbani kwetu ndo hapo.
Sasa ukiniambia ni hapa na hii ni sehemu ya uwazi kabisa, si unaona? Hii ni sehemu ya uwazi, hamna hata nyumba hata moja. Eh? Meshazi. Kwa nini hutaki kuniambia ukweli? Hmm? Mimi sipendi haya mazingira unayoishi bana. Sipendi. Nikwambie kitu. Utakuwa unashinda na mimi sasa hivi. Na utaendelea na utalala kwangu kule. Sawa? Utalala kule nyumbani kwangu. Ila tu nitataka kujua ukweli wa maisha yako Meshazi. Sawa? Kama ulivyong'atwa na mbu. Ona. Meshazi. Hebu tuondoke. Njoo. Nyanyuka tuondoke. Usilale huku bana Meshazi. Tenda kulala kule kwangu. Sawa? Basi. Meshazi. Hebu naomba uniambie ukweli. Mwanzo ulikuwa unaishi wapi na wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu walisafiri, na baada ya kusafiri nikawa naishi na shangazi. Nilipokuwa naishi na shangazi, nilikuwa napokea mateso kwa haya mateso. Kama auntie.
Haya, kilichokuchelewesha nini? Ulikuwa unasoma nini? Mawe? Kokoto? Kamba?
Wewe.
Nikawa nikiwa mweki.
Unaona hivi vyombo hivi? Nataka kila kitu kiwe kisafi. Kuanzia vyombo, nguo zangu, nyumba, kila kitu kikae sawa na kila kitu kikae sehemu yako. Unanisikia wewe? Tena fanya haraka. Tembea. Ah, wewe njoo njoo njoo, kuja, njoo hapa. Wewe, na kutuma kazi unanifuta mdomo. Kuja hapa. Haraka nikisema tembea haraka uje. Nini kimekununisha? Unataka kufanya kazi? Ni nini? Mimi nikiongea. Wewe, rudi hapa. Sijamaliza na wewe. Mimi nakutuma kazi unaanza kuninunia. Unanivutia midomo. Wewe mpumbavu kumbe unakula tu. Wewe, ushenzi sitaki tena ukome. Toka kwenda mpumbavu mmoja wewe. Nikusikia unanililia. Nikusikia, haya geuka nikone. Niangalie huku. Wewe mpumbavu nini? Unatuma kazi unalia? Wewe haraka. Nikifumba kila kitu kikae sawa. Hapa pote nataka pawe pasafi. Sasa hivi mbwa mmoja wewe. Niletee kwanza maji ya kunywa. Na haya maji yachimbie eh? Maji yako karibu hayo. Haya maji niyafuate mwenyewe au? Wewe amka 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 amka. Wewe mshenzi, unalala mpaka sasa una gani wewe? Una raha gani? Sasa saa ngapi? Wewe fungua macho yako. Saa ngapi sasa hivi? Saa 12 bado umelala. Sijanywa chai, vyombo vya jana havijaoshwa, kuna nguo zangu chafu hadi za ndani jana kwani uliziacha? Wewe shuka kitandani, shuka, niko naongea unashuka. Sio unajitafuta kitandani, afanye haraka. Kila kitu kamilisha humu ndani. Nyumba iwe safi, kitanda chako tandika, ndio uende shule. Na shule nataka uwahi. Sitaki nipate lawama. Oh, kwani shule. Wewe niko naongea unasimama. Mshenzi nini? Hayo unakwenda kufanya nini? Wewe rudisha shuka hapo unalipeka hapo. Hapa. Mbona mtoto hajachangamka huyo mtoto libebezwa nini wewe? Mtoto limezuba atoka. Kazi moja baada ya nyingine haraka na shule uwahi sasa hivi. Mmoja mwenda wazimu mbavu. Mko John? Kama sipaelewi. Na ufanye haraka mwenda wazimu na kufuata huko huko mpumbavu wewe. Tabia zako mtoto ukiambiwa uambiliki na wewe rudi hapo unaenda wapi? Eh? Unataka nikufanyeje? Kuosha vyombo hutaki. Kula kitu hutaki. Unataka nikufanyeje? Nimetoa mzigo mimi? Eh? Nikubebe mgongoni? Nikufanye nini? Hivi wewe. Hivi kweli walikulea? Au walikufanya yai? Sasa sikiliza. Kwangu mimi hakuna yai, hakuna mtoto wa nani. Kwangu ni kufanya kazi. Huwezi mama, ongoza njia, fuata wazazi wako. Umenielewa eh?
Okay, Misha.
Wewe koma eh, shangazi nini? Shangazi nini? Eh? Unataka nifanyeje? Nyanyua miguu yako, kawatafuta wazazi wako. Nitakusaidia. Eh mama, nimekununulia eh. Haya. Fuata wazazi wako mama, amka amka, amsha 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 amsha. Haraka amsha. Sitaki kulea mizigo mimi nyumbani kwangu. Sina muda huo. Sina hata mimi ningezaa tumbo ninalo ila hapa wewe. Amka. Mtoto umeelewa kama mtaila, toto limezuba kama nimebendwa. Shenzi mmoja nikiingia ndani sikukute mbwa wewe.
Pole sana Mishes. Usilie. Na kuanzia leo tutakuwa tunaishi hapa, tunalala hapa na tukitoka hapa tunaenda zetu kazini. Sawa Mishes?
Sawa.
Basi sawa. Tulale.